Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, bila shaka Jumuiya ya Uamsho imewasili hapo katika kijiji chenu cha Kidoti ambapo ndo makazi yenu nyinyi, lakini Sheikh Said Nyange ametangulia mbele ya haki na amefundisha darsa katika sehemu tofauti tofauti. Labda kwa upande wa wanafunzi utakuwa na lipi la kuambia?
Ama kwa upande wa wanafunzi, nasaha zangu kwao ni kuendelea kushikamana na suala hili la kuweza kutafuta elimu na kudumu katika madrasa zao. Isiwe kuondoka kwa Sheikh Saidi ikawa ndiyo mwisho wa kutafuta elimu, kwa sababu Sheikh Saidi ni miongoni mwa mashekhe. Kwa hiyo yeye alikuwa ni shekhe anadarasisha darsa mbalimbali, lakini wapo na wengine ambao walikuwa wanadarasisha wengi. Kwa hiyo wapo wengi mashekhe na elimu inapatikana kwa yote. Kwa hiyo si vizuri wala haitakuwa jambo la kheri baada ya kuondoka kwa Sheikh Saidi tena wanafunzi wakatawanyika au wakakosa kuendeleza katika madrasa zao. Hili itakuwa si jambo la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa ndani ya Qur'ani kwa ajili ya kupewa nasaha sisi, aliambiwa ili atuambie, wama Muhammadun illa rasul afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi faulaika humul khasirun, kwamba hakuwa Muhammadi isipokuwa ni mjumbe tu. Basi je, akifa kitandani kwake au akiuawa katika masuala ya vita, je, nyie ndiyo mtarudi, mtarejea nyuma kwenye visigino vyenu? Kwa maana mtarudi kule kwenye dini zenu za asili, yani ni ukafiri, kuonyesha kwamba hili halifai. Kama mtume yeye ameletwa kwa ujumbe maalum. Sasa ujumbe alioleta umefika. Kwa hiyo baada ya kuondoka yeye, nalotakiwa kwetu ni kufanyia kazi ujumbe aliokuja nao. Sasa nakiwa Sheikh Saidi ni mrathi wa mtume, sio mtume, lakini mrathi wa mtume, so anakusema ni mjumbe wa mtume. Kwa hiyo ni mjumbe kwa sababu amefikirisha kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa amechukua ujumbe kwake kama wanavyochukua wengine na kuufikisha kwa wengine. Sasa haitofaa lile alilolielezea Sheikh Saidi kwamba baada ya kuondoka yeye ikaonekana kama kwamba tena si wakati wake wa kuweza kulifanyia kazi, bali inatakiwa sisi ni kuendeleza kushikamana na masuala haya ya elimu. Elimu inapatikana kwa yoyote, kwa wanafunzi na wanasihi kwamba wadumu katika madrasa mbalimbali katika kuendeleza kutafuta elimu.
Labda watazamaji wangependa kujua kwamba kwa mujibu wa taarifa, Sheikh Said amewahi kutunga vitabu ambapo kimoja hapo ni Firdaus, ambacho kitabu hichi kinasomwa sana katika visiwa vya Zanzibar na kinahusiana zaidi na masuala ya ndoa. Lakini Sheikh Said elimu yake labda alipata wapi hasa mpaka ikafikia wakati wa kuweza kutunga vitabu?
Sheikh Saidi elimu yake ameipata katika madrasa hii hapa tulipo, asilimia kubwa katika msikiti huu huu tulionao. Wengi walikuwa wanajiuliza na kutuuliza Sheikh Saidi kasoma chuo gani hasa katika vyuo vikuu au kasoma nchi gani? Lakini Sheikh Saidi ni mwenzangu tangu tulipoanza kusomeshwa, baada ya kuondoshwa tu katika mapaji ya mama na pale jikoni mama ambapo alikuwa anakuwa anapika hasa wakati wa baada ya magharibi. Baada ya kupata miaka 6 tu na 7 kwa mzee wetu akatuondosha. Kama nilivyo au kama ninavyosema, mimi ni mkubwa kidogo kuliko Sheikh Saidi. Baada ya kuzaliwa mimi ndio akaja yeye. Sasa kwa hiyo katika harakati zetu tumesomeshwa pamoja. Mzee wetu alikuwa na juhudi ya kutusomesha katika msikiti, yani naweza nikasema huu huu, kwa sababu huo ni msikiti wa tatu kujengwa. Mwanzoni tu mzee wetu kwa kushirikiana na ndugu zake alijenga msikiti wa Makoroa, na baada ya miaka msikiti huu ukawa sawa na kusema umepitwa na wakati kutokana na zama za leo. Kwa tukajenga msikiti kwa mawe, lakini baadaye msikiti huu ukawa ni mdogo, kwa hiyo ndio tumejenga msikiti huu ambao tunauona. Kwa tangu mwanzoni tulipoanza, Baada ya kutoka chuoni, yani madrasa, tukiondoshwa madrasa na tukitoka shule, kwa maana hiyo wakati wa magharibi tunaotumia kwa kusomeshwa darasa za fiqhi na masomo mengine katika msikiti huu au eneo hili hili. Kutokea zama hizo tangu ya yani miaka hiyo ya 80 80, inaweza ikawa 1900 pengine 78 au 77 ndipo tulipoanza kusomeshwa matni ya Qur'ani. Na baada ya kumaliza matni ya Qur'ani tukawa tunasomeshwa vitabu vya fiqh vidogo vidogo, mimi na yeye pamoja na wengineo katika familia, pamoja na wanajamii mbalimbali, kwa sababu mwalimu wetu ambaye ndiye mzee wetu Sheikh Nyange, Mungu amrehemu, alikuwa ni mwalimu wa darsa hizi za watoto wadogo wadogo hapa, lakini ni mwalimu wa darsa pia za misikitini na mfanyakazi kusomesha misikiti mbalimbali na maeneo mbalimbali haswa kaskazini, mpaka akafika wakati akawa ni kadhi wa wilaya, na ikafika wakati akakaimu ukadhi wa mkoa. Sasa kwa hiyo alikuwa anatusomesha hapa, na alikuwa anatusomesha kama kwamba alikuwa anatuandaa, na ndivyo ilivyo, kwa sababu ndio muda mwingi alikuwa anatushughulikia juu ya suala hilo. Sisi hatukuwa na mchezo au hatukuwa na uhuru kiasi hicho kama wanavyodai wazazi wa leo kwamba mtoto apewe uhuru. Sisi hatukuwa na uhuru kiasi hicho. Alikuwa anatunyima sana muda wa kucheza, alikuwa anatukataza sana kucheza michezo ambayo haitotuletea maendeleo katika maisha haya bali na maisha baadaye. Kwa wamesoma hapa Sheikh Saidi, ikiwa tunasomeshwa pamoja hapa msikitini, ikiwemo wakati wa magharibi kwa ajili ya vitabu vya fiqhi, masuala ya nahau na masuala mengine. Na kila miaka ikaendelea, kikimaliza kitabu hiki tunatafutiwa kitabu chingine. Mzee wetu alikuwa na juhudi sana, yeye mwenyewe amefika kutafutia vitabu mpaka sisi tumekuwa kama hivi tulivyo, yani kabla ya kuondoka yeye, kusudia kusema tumeshakuwa watu wazima, ameshatuozesha, lakini tukimaliza kitabu anatutafutia kitabu chingine anatusomesha. Kwa hiyo Sheikh Saidi elimu yake kaipatia hapa hapa kwa mzee kwa asilimia kubwa.